Na mtazamaji wa Kasi Media, tupo katika viwanja vya shule ya msingi ya Gongo la Mboto, na leo tupo hapa kwa ajili ya kukuletea habari ambayo inaendelea kutokea hapa. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea kutokea hapa, tunafahamu kwamba kila ifikapo tarehe 10 ya mwezi wa 8 ni maadhimisho ya siku ya matukio muhimu ya binadamu. Nikizungumzia matukio muhimu ya binadamu namaanisha vifo, vizazi, ndoa pamoja na talaka, lakini pia na kuwasili watoto ni miongoni mwa maadhimisho ambayo yanafanyika katika viwanja vya shule ya msingi ya Gongo la Mboto. Na mgeni rasmi katika maadhimisho haya ambayo kitaifa ni ya tano ni Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbalo. Huyu ni waziri wa katiba na sheria, yupo hapa kama mgeni rasmi kuwasilisha kila ambacho ametuletea. Kama Kasi Media tupo hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea yote yanayojiri kutokea viwanja vya shule ya msingi ya Gongo la Mboto. Jina langu ni Yusuf Joy, lakini kumbushe tu miongoni mwa huduma zinazopatikana kutokea hapa ni pamoja na vyeti vya kuzaliwa, lakini pia dawati la ndoa na talaka. Kama utakuwa una migogoro kwenye ndoa yako, hapa itakuwa ni sehemu sahihi kabisa ya kusuluhisha shida yako. Jina langu ni Yusuf Joel, nyuma ya kamera ni Shabani, hakikisha kwamba anakuletea kila kinachoendelea kutokea hapa. Usiondoke. Ya, kama nilivyokuambia hapo awali, miongoni mwa huduma zinazopatikana kutoka hapa viwanja vya shule ya msingi ya Gongo la Mboto ni pamoja na vyeti vya kuzaliwa. Kama unavyoona mbele yangu ni baadhi ya wadau mbalimbali waliojitokeza kwa ajili ya kuja kuchukua ama kuandikisha vyeti vyao. Hapa naangalia namna ya kuzungumza na mtu mmoja ambaye kidogo dada, habari?
Salama.
Unajisikia wewe hapa katika hii dawati hasa unachohitaji ni nini?
Huduma, tunahitaji huduma, tuhudumiwe haraka, tukija tusikae muda mrefu. Kama ni vyeti vitolewe kweli kwa wakati, sio watuzungushe zungushe.
Lakini pia unafahamu miongoni mwa vitu ambavyo vinahitajika siku ya leo hapa ili uweze kupata cheti chako?
Vitu vinavyohitajika ni uchukue tu fomu, ukishajaza ile fomu unarudisha, unapewa ile nani ya kulipia, unaenda unalipia, ukishalipia ndio unaambiwa cheti chako ufuate lini.
Tuzungumze hapa na kaka pia. Kaka, habari?
Salama.
Endeleaje?
Salama kabisa.
Unazungumziaje siku ya leo? Tumeona dawati la utoaji wa vyeti vya kuzaliwa liko hapa na imekuwa ni kilio kwa watu wengi sana. Vyeti vya kuzaliwa wengine wamekuwa wakipoteza, lakini siku ya leo wakazi wa Gongo la Mboto mmepata nafasi ya kupewa fursa ya kujipatia vyeti vyenu hapa hapa siku ya leo vya kuzaliwa. Unazungumziaje kwanza wewe kama mdau?
Kwanza kabisa naipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu ilikuwa ni kilio kikubwa sana kwa Tanzania wengi sana ambao hawana vyeti vya kuzaliwa. Hatimaye sasa hivi imeshafika mwisho. Sasa hivi hapa kila mtu ana furaha kwa sababu kile walikuwa wanahangaika mpaka waende Rita, waende wapi, basi wameshapata ndani ya Gongo la Mboto hii. Yaani ni furaha kubwa sana kwa wakazi wa Gongo la Mboto na wengineo. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali kwa hii hatua waliofikia kwa mtu kupata vyeti kwa haraka.
Lakini pia unawaambiaje watu ambao hawajajitokeza mpaka sasa hivi kuja katika viunga hivi vya shule ya msingi ya Gongo la Mboto kwa ajili ya kuja kujiandikisha na kuchukua vyeti vyao?
Okay. Na wasi wafanye haraka kwa sababu hii ni fursa hata kama kuipate tena. Naomba kwamba nashukuru kwamba matangazo mengi yametoka kwenye maredio sehemu mbalimbali. Kwa hiyo naomba watu kwa sababu kwa hizi siku 10 watu kuanzia kesho watajaa sana.
Lakini pia kumeonekana miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikisumbua sana hasa jamii ya Tanzania pamoja na kutokujua thamani ya vyeti vya kuzaliwa. Wewe kama wewe, cheti cha kuzaliwa unaitambuaje thamani yake?
Cheti cha kuzaliwa kwamba kinanihalisha kwamba mimi ni Mtanzania halisi na taarifa zangu zote zinapatikana mle ndani. Kwa hiyo ina maana kwamba kwanza kabisa ni kushukuru tu kwamba kwa kupata fursa hii, kwa kupata hivi vyeti vya kuzaliwa. Asante sana.
Na mtazamaji, hawa ni miongoni mwa watu mbalimbali kutoka viunga mbalimbali vya hapa Gongo la Mboto ambao wamejitokeza katika viwanja vya shule ya msingi kwa ajili ya kujipatia vyeti vyao vya kuzaliwa. Na sisi hapo naendelea kuzungumza na baadhi ya wadau mbalimbali ambao bado wako hapa kwa sababu tunafahamu ni wengi sana. Ngoja tuzungumze na mheshimiwa hapa. Mheshimiwa, habari yako?
Safi kabisa.
Wanaenda?
Nashukuru Mungu.
Umekaa kinyonge sana, vipi? Hujapata huduma bado?
Hapana, siko kwa ajili ya huduma.
Upo kwa ajili ya nini?
Kuna mtu tu nimemleta hapa,
Umeleta familia kwa ajili ya kupata huduma ama upo kwa ajili ya huduma gani?
yeye ni DJ wa mziki.
Okay. Shukrani sana. Kaka, habari?
Ah, salama tu.
Vipi?
Safi.
Kwenye process nzima ya kujiandikisha kwa ajili ya kujipatia cheti chako cha kuzaliwa, ni vyeti vyako ama ni vyeti vya watoto?
Hivi kwa toto na mimi mwenyewe pia.
Na wewe pia. Cha kwako ilikuwaje mpaka kapotea?
Cha kwangu bwana ise jua na mazingira yetu ya zamani zamani kuzaliwa kwa inakuwa tofauti tofauti kidogo, tofauti na hivi sasa.
Lakini pia unazungumziaje siku ya leo, kwa sababu inawezekana labda huko nyuma ulikata tamani kwa namna gani unaweza kupata vyeti vyako, labda uliwahi kwenda RITA kutokana na michakato ya hapa na pale ukakosa nafasi ya kupata cheti chako wakati. Lakini pia unaizungumziaje siku ya leo ambayo unachukua fomu, unajiandikisha, alafu unapata cheti chako cha kuzaliwa?
Yaani kiukweli kwa fursa hii ambayo waliotoa, yani tunashukuru sana kwa maana yani wanarahisisha jambo tofauti na kwenda kule jengo la RITA, usumbufu kwenda kurudi, lakini hapa zoezi hili anaamini kwamba watu wengi sana hata kama wale ambao wasiokuwa na moyo wa kufanya hili, kwa maana watafanya, watakuja kujiandikisha kwa iko yani kama iko hivyo, kwa ni jambo zuri sana kwa kufanya hivyo.
Shukrani sana. Huyo ni mdau kutoka hapa viunga vya Gongo la Mboto katika shule ya msingi ambapo amejitokeza kwa ajili ya kujipatia cheti chake cha kuzaliwa yeye pamoja na familia yake. Tunaendelea kuzungumza na wadau mbalimbali kutoka hapa, watuambie wanaizungumziaje siku ya leo, lakini pia watuambie watu ambao mpaka sasa hivi hawajajitokeza kwa ajili ya kuja kuchukua vyeti vyao waje ama waendelee kukaa huko, kwa sababu huenda wengine wakawa hawajui thamani ya hivi vyeti. Mama, tuzungumze kidogo hapa. Habari? Unataka kuzungumza?
Paji dada.
Ngoja tuzungumze na dada hapa. Dada, habari?
Salama, naendelea vizuri,
Endeleaje? Naona uko kwenye foleni kwa ajili ya kujipatia cheti chako cha kuzaliwa. Kwanza hongera.
asante.
Imeonekana mwitikio umekuwa ni mkubwa sana, lakini pia nafahamu kuna baadhi ya rafiki zako ambao hawajajitokeza kwa ajili ya kuja kuchukua vyeti vyao. Unawaambiaje mpaka sasa hivi katika viunga vya Gongo la Mboto hivi? Naona kumefana kweli kweli.
Nawaambia wafanye juhudi, yani waje kwa wingi sana, ndio.
Shukrani sana. Naam, hawa ni baadhi ya wadau kama nilivyokuambia hapo awali, wamejitokeza kwa ajili ya kuchukua vyeti vyao vya kuzaliwa, na hii ni moja ya huduma ambayo inapatikana kutoka hapa viwanja vya shule ya msingi ya Gongo la Mboto, na hii huduma haitaishia siku ya leo, itaenda mpaka Jumamosi na ndio itakuwa ni mwisho kwa ajili ya watu kujiandikisha pamoja na kuchukua vyeti vyao vya kuzaliwa. Huenda wakawa wamepoteza kwa namna moja ama nyingine, au wengine hawakupata wakati wanazaliwa. Kwa hiyo ni nafasi kwa wakazi wa Gongo la Mboto kujitokeza kwa ajili ya kuchukua vyeti vyao vya kuzaliwa. Jina langu ni Yusuf Joel, na kuhakikisha nakuletea matangazo moja kwa moja nikishirikiana na mpiga picha wangu Shabani kuhakikisha kwamba ananipata vilivyo, kuletea update zote kutokea hapa viwanja vya shule ya msingi ya Gongo la Mboto. Usiondoke.
Kasi Media, Infos, Updates, News and Gossip in Town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.